Tunaendelea pale ambapo nilikuwa nimeachia kuhusu, nilikuwa nasema mabua nayo yalikuwa na mbegu, yalikuwa na kiini, yalikuwa na kipokelewa, yakapandwa, lakini yalikuwa mabua kwa sababu hayakupata mtu wa kuyamwagia maji, wala, yani na maana hayakupata mvua ya kutosha, hayakupata maji ya kutosha, hayakupata mbolea, yakabaki kuwa mabua na yanavunwa kwenda kuliwa na ng'ombe. Kwa hiyo pia na watu makanisani wengi wamekuwa mabua sababu hawakutaka kutulia. Waliokoka wakakaa kanisani kidogo, nimeitwa na Mungu, natakiwa kwenda kuhubiri. Wanaenda kuhubiri, wanahubiri, lakini hawajakaa chini wafundishwe, hawajakaa chini waombewe, hawakaa chini waunganishwe na Roho Mtakatifu, wajue mambo ya imani, wajue kuongozwa na Roho Mtakatifu, wajue mambo ya huduma, huduma inaendaje, ili wakienda huko wanakuwa wamekamilika kabisa, ni mbegu imeshakamilika, inatakiwa kwenda nayo kuzaa. Sababu unapookoka we ni mbegu ambayo umewekwa kwenye ardhi, unatakiwa sasa ufukiwe ili kwamba sasa uende ukazae na wewe maelfu, mamia na maelfu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikasema kwamba mabua yalikuwa na kiini, yalikuwa vizuri, lakini yalipopandwa hayakupata msaada, hayakupata maji. Na wewe ulioko mbele yangu, unayeniangalia, unayenisikiliza, hakikisha umefukiwa kabla hujaenda kuanza huduma. Hakikisha umekaa chini ya wakili, tunaita wakili au mtumishi wa Mungu yoyote, ili uweze kufundishwa, uweze kueleweshwa na kusaidiwa, ili uweze kusaidiwa jinsi, kuelekezwa jinsi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu na jinsi ya kuongoza huduma. Maana na wewe unatakiwa ukawe wakili wa wengine, wengine waje wakae chini yako, wajifunze, waweze kuchukua huduma na wao. Yaani wewe ni mbegu ili utakapozaa wengine, maana mbegu inapokuwa moja ikikaa hivyo hivyo haitaongezeka, ikifukiwa inatoa mbegu nyingi. Kwa hiyo wewe unapofukiwa, ukiota, unakuja kutoa mbegu zingine na wewe unakuwa wakili wa wengine. Kwa hiyo ni lazima mtu anapookoka ukubali kufukiwa. Japo wengi hawapendi kufukiwa, wanataka kukaa hivyo juu juu. Huwezi kuota, huwezi kuzaa. Hivi ukiweka muhindi hapo juu juu, utasimama? Hautasimama, utaanguka na huwezi kuzaa, huwezi kuzaa. Lakini ukifukia chini unazaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mueleze mwenzio, wewe ni mabua au ni utazaa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama una kiini, my friend, uko kwenye mchakato, utazaa tu. Mradi umekubali kufukiwa. Mchakato waweza kuonekana kuwa umepotea. Hata nyumbani kwenu waweza kusema huyo amepotea, huyo ameenda wapi, amepotea, huyo amekana imani, huyo ameondoka kwenye dini. Hapana, ni kwamba uko kwenye mchakato wa kufukiwa ili uende ukazae vizuri. Kuna mwingine aliniambia, hao watu wako hapo wanafanya nini? Mbona hawaendi kufanya kazi? Wakafanya kazi gani? Mbegu imefukiwa. Hivi mbegu ikiwa ardhini huwa inajigusagusa? Au mpapai ukiwa mahali huo unasema niko hapa kuzaa matunda, niko hapa, au mti yoyote. Au unakaa, unasimama, unamwagiwa maji, unawekewa mbolea, unaenda kuzaa, mbegu zina matunda yanaonekana. Ndivyo hivyo na mtu aliyeokoka. Anakaa, anafukiwa, anatulia chini ya wakili, anaombewa, anatolewa yale maroho ya zamani, ile dini aliyokuja nayo, yale maroho aliyokuja nayo, ile ujuaji aliyokuja nayo, ile elimu aliyokuja nayo. Tunasemaga ni maandazi mengi kala, au wengine tunasema zile menda alizokuwa amemeza zitolewe, ndio aweze kuwa kifaa kizuri, aweze kuota, na yeye aende akawe wakili wa wengine. Anapoota ni kwamba anakuwa anawekea wengine na yeye anaenda kusaidia wengine wenye kiini kama yeye. Na ndio maana nikasema wengine hawana kiini, kwa hiyo usihangaike nao. Unapokuwa unamsaidia mtu, unamwambia mtu, unamfundisha mtu, ukiona haelewi, jua hana kiini, kwa hiyo achana naye tu, usipoteze muda wako au maji yako bure. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja namfahamu jamani, alikaa chini ya wakili miaka 10, aliona ni mingi sana.
Lakini wapo ambao wamekaa hata miaka 20, wako wamekaa, dada ulikaa miaka mingapi? 20 eh? 20. Amefukiwa, lakini hakujua kama amefukiwa. Jamani, naomba kwa somo hili watu wajifunze, wajue kwamba kuna kufukiwa. Kuna mbegu kufukiwa chini, alafu kuna mbegu kuota na mbegu kukua. Kuna wakati wa kukua, kuna wakati katika kila jambo. Kuna wakati wa kufukiwa, kuna wakati wa kukua, kuna wakati wa kutoa maua, kuna wakati wa kuzaa kuonekana matunda. Na mtu ni hivyo hivyo aliokoka. Kuna wakati wa kufukiwa, husikiki kabisa kwa mtu yoyote. Husikiwi ukihubiri, husikiwi ukifanya chochote, ni wakati huo umefukiwa. Kubali kufukiwa, ukae chini ya wakili ili ujifunze uemwelewe Mungu vizuri. Bila wakili kukufundisha, kukusaidia, kukuombea, kukutia moyo, hautaweza kuja kuzaa matunda yanayokaa. Haleluya.
Amen.
Katika kufukiwa, wewe mtu uliyekaa mbele yangu unayenisikiliza, waweza kuwa unanyanyaswa, saa ingine unanyimwa chakula, saa ingine unakosa mahitaji yako ya kawaida, saa ingine unakosa hata uhuru wa kwenda utakako, lakini jua kwamba siku moja nitaota tu.
Amen.
Hey, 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 nafurahia sana kwamba utaota na wewe utakuja kuwa wakili wa wengine, lakini usifanye. Kuna kitu nitakufundisha hapa. Kile ulichofanyiwa wewe kwa kukosa chakula, kwa kunyimwa chakula, kwa kunyanyaswa, na wewe usiwanyanyase wengine, usiwafanyie wengine hivyo. Hakikisha yule mtu aliye chini yako anakula vizuri, analala vizuri, anapata mahitaji, kwa sababu na wewe siku moja ulikuwa mbegu umefukiwa chini ukanyanyaswa, basi usitake na mwenzako anyanyaswe kama ulivyonyanyaswa. Usimnyanyase mwenzio kama ulivyonyanyaswa wewe. Hakikisha amepata mahitaji yake, hakikisha amevaa vizuri, hakikisha amekula vizuri, hakikisha analala mahali pazuri, kwa sababu nawe siku moja wanasema, nawe siku moja ulikuwa mgeni, nawe siku moja ulikuwa mbegu ukafukiwa. Haleluya. Kwa hiyo kile ulichofanyiwa usimfanyie mtu, hakikisha umemwangalia vizuri.
Amen.
Na yule mtu alisema alipokaa chini ya yule wakili alinyanyaswa sana, lakini alisema ninachojua ni kimoja, nimemwona Mungu katika huyu mtu, siondoki. Wakati ukafika, Mungu akamuona, akampa mke. Yuko wapi? Akaunganishwa, akaenda akazaa, anaendelea kuzaa na kuzaa. Hata we ulioko hapa ni mfano wa mtu ambaye umefukiwa, lakini uko siku utakuja kuota. Iko siku na we utaota, utakuwa, utaenda kuzaa. Na pia ukizaa, yani ukizaa pia utaenda kutoa watu wa kuzaa wengine kama ilivyo mbegu. Shida moja iliyopo au nyingine iliyopo, mbegu hutofautiana. Haleluya.
Amen.
Mbegu hutofautiana na huchukua kwa muda unapofukiwa. Mbegu ya mchicha inaweza kukaa siku 4 mpaka wiki, inatoa, inachipua, inatoa mchicha, mnachuma, lakini unaisha. Mbegu ya mnafu inachukua wiki 3, inachipua, inakuwa, mnavuna, inaisha haraka. Lakini ziko mbegu zingine zinakaa chini hata miaka 2 mpaka ikue. Mwingine mpaka utoe maua ni miaka 20. Mfano mti mkubwa kuliko yote mkuyu, mbuyu, sorry, mbuyu. Mbuyu unakaa chini miaka 2 na mpaka ukue, yani uzae maua ni miaka 20. Lakini ukizaa hayo maua, unaonaje wewe? Unazaa maua mengi, unazaa miaka mingi, mpaka miaka 2000 tukiwa tunakula tu matunda, wajukuu, vitukuu, vilembeze, vilembekeze, unauacha, unakufa, unauachia mwingine, hivyo hivyo. Ndivyo mkuyu ulivyo. Na wewe pia uliyefukiwa kwa sasa hivi, itategemea na umri wako na huduma yako uliyopewa. Kuna kitabu nimesoma bwana kwenye library kwenye huku, nikaambiwa Yesu alijulikana habari zake miaka mpaka 12. 13, alipokuwa na umri wa miaka 13, walienda hekaluni na baba yake na mama yake. Walipokuwa kule hekaluni, walipokuwa anarudi, Yesu njiani akapotea. Alipopotea, wazazi wakamtafuta kwa majirani, wakamtafuta kwa ndugu, wakamtafuta kote, hawakumuona. Sasa baadaye walipokuja kurudi kule hekaluni, wakamkuta yuko hekaluni kule ambako walimuonyesha, kule ambako alikuja kwa ajili hiyo. Tena walipomuuliza akaambia, imenipasa kukaa nyumbani mwa baba yangu. Yaani huku mmenileta kunionyesha, lakini mmenileta nyumbani. Ina maana kwamba yeye aliletwa, alikuja duniani kwa ajili ya kuwa mbegu, alijijua, alijitambua miaka hiyo 13. Lakini wanasema kwenye wachunguzi wa habari wamekuja wakatoa habari kwamba Yesu kuanzia hiyo miaka 13 mpaka 30 hakusikika. Yaani miaka 18 hakusikika. Alikuwa wapi? Alikuwa amefukiwa au alikuwa ametulia kukaa kutafakari huduma iliyomleta duniani. Hawakueleza sana, nilisoma, lakini wakasema mara alienda huku, alitembea nchi nyingi. Mi siwezi kuongea hapa kwa sababu sio mahali pake. Pia najua kwamba Yesu alikaa hiyo miaka 18 hakusikika. Najua alikuwa ametulia anajifunza mambo ya huduma. Na baada ya hapo alichukua huduma muda gani? Miaka 3 na nusu, Miaka 3 na nusu akamaliza, kwa sababu alitulia kwa muda mrefu. Alitulia vizuri. Wewe uliyekaa chini ya wakili miaka 5 unaanza kulalamika, miaka 4 unaanza kulalamika, miaka 10. Yesu alikaa 18, hatujui alikuwa anafanya nini kwa sababu haikuandikwa kwenye Biblia alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini. Lakini miaka yake 3 unaionaje? Alimaliza 3 na nusu unaionaje? Alimaliza kazi akarudi alikotoka. Na wewe unatakiwa utambue kazi yako ni kubwa kiasi gani. Wewe ni mti gani? Nimesema mbuyu unakaa hata miaka 2000 mpaka 4000. Tembo je kuzaa? Tembo anachukua mimba miaka 2 nadhani. Miezi 22, karibu miaka 2, ni miezi 22. Mwanadamu miezi 9 tu. Na anakaa miaka 70, 100, hata 100 anafika mwanadamu. Lakini tembo anakaa miaka 70 mpaka 80. Na mimba yake inakaa mwaka, karibu mwaka, miezi 22 karibu mwaka, miezi 2 kasoro. Kasoro ifike miaka 2. Tembo anakaa muda huo. Mwanadamu ni miezi 9 tu. Na panya, nani, sungura ni mwezi mmoja tu. Lakini anakaa muda gani? Miezi 6 ameshaliwa. Miezi 6 ameshakuwa, ameshazaa tena, hiyo hiyo, hiyo hiyo. Mimi nishafuga sungura najua. Hiyo hiyo ameisha, wakati wake umeisha. Jinsi ambavyo mtu anafukiwa muda mrefu, ndivyo huduma yake ilivyo kubwa. Kama Bwana wetu Yesu Kristo alifukiwa pia, we ni nani usifukiwe Bwana? Usikae chini ukatulia, ukajifunza. Akakaa chini ya makuhani, akaenda siku hiyo hekaluni, akakuta wakati anaanza huduma, akakuta hekaluni, anauliza maswali, akasoma kitabu cha Isaya, akasema neno hili limetimia kwangu siku hizo, hili neno limetimia leo. Ndio alianzia huduma hapo. Lakini alikuwa ametulia miaka hiyo. Alikuwa ametulia wapi? Hawakutueleza vizuri. Walisema alikuwa anafanya labda utafiti wa jinsi ataka dunia ilivyo na nini. Alitembea, walisema alitembea nchi mbalimbali ukisoma hicho kitabu. Lakini siko hapa kusema hicho. Nataka kusema tu unavyokaa chini ya wakili muda mrefu ndivyo na huduma yako ilivyo kubwa. Usitake kukaa mwezi mmoja miwili, unataka kwenda kuhubiri, unataka kufanya kazi, unataka kuondoka. Tulia. Inategemea na ukubwa na wa huduma yako. Hata gari. Siku moja nilikuwa ninawashuhudia watu wangu, nikawaambia hivi, nilienda petrol station kuweka mafuta yangu lita 5.
Nilipoingia kuna gari ilikuwa mbele yangu, lori. Sasa ile lori nikaingia, nikaweka lita yangu 5, nikaondoka. Na yule wa lori alikuwa na, nikamwacha. Ndio hivyo unapokuja kwenye huduma, unaweza kuwa wewe ukakaa mwaka mmoja, mkakaa na mwenzako aliyekuja wiki iliyopita, akakaa mwaka mmoja, akatoka, akaunganishwa, akapata mume, wakaenda kwenye huduma. Wewe ukabaki pale, utaanza kusema, mbona mimi nimekaa sana? Inategemea. Aha. Sasa hiyo gari hiyo aliyokuwa anajaza full tank inategemea na umbali aliokuwa anaenda. Mimi nilikuwa naenda hapo karibu tu, lita 5 zinanitosha, nazunguka mjini basi. Yeye alikuwa anaenda mbali. Vile vile hata na teksi, saluni au basi au fuso, inategemea ni tani ngapi. Wewe ni fuso, wewe ni aina gani ya gari? Kama ni taksi ni chapu, unajaza mafuta full tank unaondoka. Lakini kama ni fuso utakaa. Fuso inabeba mizigo mingi, basi linabeba watu wengi. Ngoja ujazwe mafuta, usiwe na haraka. Ngoja ukue, ngoja ufundishwe, ngoja umzoee Roho Mtakatifu umuelewe, ili uende ukasaidie wengine.
Amen.
Kwa sababu ukisema unakuja mara moja, ukawekewa mafuta tu, ukaongozwa, ukajazwa Roho Mtakatifu, ukaondoka, bado mafuta hayajajaa ya kukupeleka mbali, dada au kaka au watoto wangu. Hakikisha umejazwa full tank ya kukupeleka mbali. Haleluya.
Amen.
Kuna siku pia nilijifunza kitu kimoja, Roho Mtakatifu aliniambia hivi, ukitaka kutembea na Mungu mwendo mrefu, inahitaji ufunge pia kwa muda mrefu. Ukifunga, na nikaambiwa hivi, ukichaji betri kwa masaa 12 inakupeleka kidogo sana. Ukichaji masaa 24 inakupeleka peleka. Lakini ukichaji masaa 36 inakupeleka sana. Ila masaa 48 itakupeleka mbali, betri ile haita utarudi kuchaji chaji. Na pia maombi ya muda mrefu ni mazuri kwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo pale unapokuwa mbegu imefukiwa, inafundishwa pia kuomba, kufunga kwa muda mrefu. Je, kufunga kwa muda gani ndio unakuwa vizuri, inakuchukua muda mrefu. Kwa mfano, mtu mwingine amekuja, ameokoka, amekuja hajawahi kufunga hata kidogo. Hajui hata kufunga masaa 12 namna gani. Anatakiwa akae kwa wakili au kwa mtumishi ili aweze kupelekwa polepole kama ndama anavyopelekwa kunyonya maziwa anapozaliwa. Unajua mtoto wa ng'ombe haraka sana akizaliwa anasimama ananyonya. Lakini mtoto wa mtu hasimami siku hiyo, anachukua muda mrefu. Mtoto wa tembo dakika 5 ameshazaliwa, ameshatembea, ananyonya, anaruka ruka.
Kwa sababu amefunga muda mrefu.
Kwa sababu pia mimba yake ilikaa tumboni muda mrefu. Kwa hiyo anapozaliwa tu yeye ana nguvu tayari, ana uwezo. Na wewe unapofukiwa, unapotoka, unatoka na nguvu. Umefunga kwa muda wa kutosha, umefundishwa kufunga, umefunga kwa muda wa kutosha, unajua maombi, umeomba kwa muda wa kutosha, unajua huduma, utafanya huduma namna gani. Lakini ukitoka kutoka haraka, huduma utaifanyaje? Huduma utafanya, utaelewa kweli? Utaelewa kanuni hata za huduma, utaelewa hata kanuni za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nachotaka nikuulize, wewe ni mbegu aina gani? Kwa sababu kila mtu ni mbegu. Ni mbegu ya mbuyu au ni mbegu ya mchicha au ya mahindi. Amen.
Amen.
Na pia wewe ni mti gani? Ni mti wa mkuyu au mwembe au mparachichi, inategemea. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kuelewa kanuni za Mungu. Kanuni za Mungu, kila mtu wa Mungu akiokoka ni lazima akae chini ya wakili, akae chini ya mwangalizi, au aweze kusaidiwa Kuombewa, kutolewa yale maroho ya zamani kutoka kwenye mifumo yake aliyokuwa nayo, aliyojipangia, mpaka anakuja kukaa, anakuwa, sasa anaweza kukua. Na kwetu sisi kwenye huduma yetu, namshukuru Mungu, mtu anapokuwa ameokoka, anakaa chini ya wakili, anaangaliwa, anakuwa, akishakuwa, anaongozwa na Roho Mtakatifu katika kupata mwenzi, anafundishwa jinsi Roho Mtakatifu anazungumza na watu, anaongozwa, anaonyeshwa na mwenzi wake, na yule mwenzi naye anakuwa amekaa chini ya wakili mwingine huko, anakuwa naye ameongozwa, kwamba anapata mke na ameongozwa kwamba wanakwenda wapi. Mwanaume anakuwa ameongozwa kwamba mke wangu mfano ni Ana na tunakwenda Mbeya au Lewali nani huko Tunduru, huko Tunduma. Haya, na yule Ana anakuwa ameonyeshwa mme wangu ni Joni na tukioana tunakwenda zetu Tunduma. Basi wakija tunawafungia ndoa, tunawafungia, wanaondoka kwenda kule walikopangiwa na Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba huduma yetu, sitangazi huduma, ila nasema tu inasaidia watu katika kumjua Mungu kweli na kujua kwamba wao ni mbegu, na mbegu lazima ifukiwe, na ikishafukiwa ni lazima ikue, izae, na kisha zaa ikatoe matunda, yakaliwe, yakaonekana, na matunda yakae, na matunda yadumu katika jina la Yesu. Wacha nikuombee. Mungu Baba, katika jina la Yesu nawaombea watu hawa waliosikiliza huu ujumbe. Ninajua wamepata kitu. Wapo ambao wamefukiwa, wapo ambao hawataki kufukiwa, wanataka kuzaa kwa haraka haraka, lakini Mungu ninaomba uwasaidie, uwafungue kabisa, uwafungue wajitambue. Je, mimi ni mbegu au sio mbegu? Ukiwa uelewi ujumbe huu, si kwa ajili yako, achana nao. Lakini kama anaelewa, Mungu ninaomba umsaidie aweze kukubali kufukiwa kama mbegu halisi, kama Bwana Yesu alikubali kufukiwa, akafa, akazikwa, akakaa ardhini, akafufuka, akapaa mbinguni, akatuletea Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya kila muumini. Mtu yoyote Bwana anayenisikia akubali kufukiwa, akubali akujua kwamba anapashwa kufukiwa. Kila mtu anatakiwa kufukiwa ili kwamba aweze kuzaa kama mbegu, aweze kutoa matunda na matunda aweze kudumu. E Mungu, nakuomba saidia watu hawa waliosikia ujumbe huu wafunguliwe, na kemea kila roho ya kinyume, roho ya upinzani, roho ya kutokuelewa katika jina la Yesu. Naipinga na kukataa maroho hayo. Naomba Roho Mtakatifu ufundishe wewe, ufafanue ujumbe huu, utafakarishe watu wako wauelewe, na wakiuelewa wachukue hatua. Katika jina la Yesu Baba naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Amen.